Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nitakufahamisha. Na nitakufahamisha juu ya Mobutu Sese Seko, dikteta wa rushwa na ufahari. Alikuwa rais wa Zaire ambayo kwa sasa inajulikana kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alitawala kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1997 ambapo alijiuzuru. Alikuwa dikteta aliyejulikana kwa kujilimbikizia mali nyingi na kukandamiza haki za kibinadamu. Mobutu Sese Seko alitumia utajiri wake wa rushwa kuwapa watoto wake maisha ya kifahari. Watoto wake walisoma katika shule za kifahari nchini Ufaransa na walisafiri kwenda Ufaransa asubuhi na kurudi Zaire jioni kwa kutumia usafiri wa ndege. Alimiliki ndege yake binafsi aina ya Concorde ambayo ilikuwa ni ndege ya haraka zaidi duniani kwa wakati huo. Ndege hiyo ilikuwa na uwezo wa kuruka kutoka Paris hadi Kinshasa, mji mkuu wa Zaire, kwa kutumia masaa 2 tu. Mobutu Sese Seko alitumia ndege hiyo kuwapeleka watoto wake shuleni wakati wa asubuhi na pia kuwarudisha nyumbani kwao Zaire wakati wa jioni. Watoto wao waliruka angani kila siku ili waweze kufika shuleni na kurudi nyumbani kwao Zaire kupata chakula cha jioni. Watoto hao walipatiwa marupurupu mengi ikiwa ni pamoja na nyumba za kifahari, magari ya kifahari na walinzi wa kibinafsi ili kuwalinda. Utumiaji wa ndege kuwasafirisha watoto nje ya nchi kila siku ulisababisha hasira nyingi kutoka kwa raia wa Zaire. Watu wengi waliamini kwamba pesa hizo zingeweza kutumika vizuri zaidi katika kuboresha maisha ya watu wa Zaire. Mnamo mwaka 1997, Mobutu Sese Seko alilazimika kujiuzuru baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu zaidi ya miaka 5 na alifariki mwaka huo huo akiwa uhamishoni nchini Morocco. Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nimekufahamisha. Ulikuwa nami Isaac Samuel. Tukutane wakati mwingine.
Vision TV, watch and learn.